Juu wakae Mukwala. Kwa ni 4 2 3 1 4 2 3 1.
Hapo Hapo Simba anaondoka na ushindi.
Hey, kokote pale.
Twende kwa Yanga tumalize naye.
Upanga. Sasa Yanga ana machaguo mengi.
Wewe yani tupe kile
Sahihi.
Ngoja aulize
kikosi ambacho hapo
Okay, Diarra
swali.
tunaenda kupiga.
kama atakuwa fiti. Sijamwona Yao Kouassi Attohoula, Kibwana Shomari, Boka.
Mpanzu amecheza mechi tatu.
Asianze Kibabage. Wasijaribu kabisa Boka. Baka, Dickson Job. Aucho, Mudathir Yahya Abbas. Aziz Ki, Aziz Ki. Pacome, Dube, Max.
Umemgusa Kibabage, umesema asianze. Kitu gani umeona ambacho Kibabage anakikosa kuweza kufanya timu yake iwe?
End product. Cross zake bado hazijakuwa timamu. Ana pace kweli, anafika mbele, unampa mpira kuuleta ndani bado sio timamu. Hana utimamu kama wa Boka. Boka ni professional, sasa anasajiliwa kwa hela nyingi kuliko Kibabage. Boka ana exposure, Boka ana experience. Boka mchezaji mkubwa sana. Yaani mkubwa mno. Yaani sikwambia mbii tu na kuambia haswa. Ni beki namba 3 hapa nchini bora sana wa kisasa. Muda wote anakeshea paani.
Le.
Na hiyo gusa
Achia twende kwao.
yeye anafika kabla hata mpira hujaja.
Kabla hajafika kwake keshafika.
Kasi sana. So hao ndio kwangu mimi wanaona wanastahili kuanza.
Kesi, kuna swali kidogo. Pengine kwa namna ambavyo umemtizama Elia Mpanzu katika mechi tatu ambazo amecheza za ligi, unamtizama kwa jicho gani katika michuano hii sasa ya kimataifa, kombe la shirikisho? Pengine anaweza kuonyesha kile ambacho tumekiona kwenye ligi kuu.
90% ya wachezaji ambao wanaletwa wa kigeni, mlengwa mama ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Sawa sawa.
Na hata ambao huwa tunawasifia kwa asilimia kubwa ni kwa faida ya michuano ya kimataifa.
Yeah.
Kina Clatous Chota Chama, kina Jose Luis Miquissone, wote wakiangalia namba zao ni kimataifa ndio waliperform zaidi.
Sahihi.
Kwangu mimi nadhani Simba watanufaika naye zaidi kimataifa kuliko ndani.
Sawa sawa.
Kwa nini?
Ndani watamvunja. Ndani watamvunja.
Kwa nini yani sijaelewa hapo.
Wachezaji wanaokaa na mipira huwa watu mabeki wa Kitanzania huwa wanajua jinsi ya kudili nao.
Explain. Na JKT Tanzania.
Okay.
Mshahara ni aende huko Kagera huko sijui au Mashujaa huko.
Sawa sawa.
Mtu ana hasira na stress. Afu anacheza chezea mpira.
Aseza kukaa chini kule kabisa namba 10 huko.
So kwenye kimataifa unaona hata yule Joshua Mutale yule anaweza akafanya vizuri kimataifa afu akashindwa local.
Yeah, kweli.
It's very easy, I'm telling you. Yaani hiyo naitoa kwa sababu mimi na hiyo experience sana. Wachezaji wa kimataifa ni rahisi kuperform kimataifa kuliko local.
Sawa.
Ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Ulimwenguni, yes.
Sababu huwa haswa ni nini, JUSTINE KESSY, kwa jicho lako la uchambuzi? Kwa nini wachezaji ndani unakuta wanafeli lakini kimataifa wanafaulu?
Wanakutana na aina ya wachezaji wenzao wa kimataifa, mifumo ambayo misingi waliokulia inafanania, wanapeana space, wanacheza kiprofessional zaidi, kuna uhuru mkubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata Aziz Ki huwa ana relax sana akiwa kimataifa, tofauti akiwa local. Local hapo atamuua. Sasa inaendaga vice versa pia. Wachezaji wetu hapa wa local pia international huwa hawaperform. Lini nani aliwahi kumuona Faisal perform kimataifa?
Hapana.
Lini? Tangu umemfahamu. Yanga alicheza?
Yeah.
Mimi nina swali. Kwani kwa mfano mimi yaani hapo hapo naunganisha na connect dot.
Sasa ile halijaisha.
Yaani kwa mfano mimi na wewe tusema kwa mfano like tunapigana. Obvious mimi naweza nikapiga.
So obvious, huwezi kupigana mimi wewe na ukoo wako. Yaani sio tu kuchambua. Mimi na mkanda. Kamuulize Ben atakwambia. Mimi masho wapi?
Sawa. Sasa kwa nini kama wewe mchezaji umesajiliwa ligi ya ndani ambao kuna wachezaji ambao hawapo international kuperform vibaya?
Misingi. Si ndio tunarudi pale kwenye misingi. Yaani jinsi ambavyo Aucho anacheza mchezo wa kimataifa, amepikwa wenzetu wa Waganda kwenye mitaala yao vizuri.
Yeah.
Yaani yule Faisal anachezaga ndio utaona hata kwenye mechi hii sasa zika perform mara mechi mbili umuoni hizo.
Yeah. Sawa sawa.
Amepikwa, ameandaliwa kupambana na nani?
Sasa.
Wachezaji wetu wa Kitanzania wanapikwa kuendana na
Mitaala inatuangusha.
Sasa.
basi hapo naomba tuongee na TFF. Vitu gani waboreshe ili wachezaji wetu.
No, TFF wameweka misingi, sema usimamizi ndio sio mzuri.
Kwa hapo tunarudi kwenye club.
Klabu zetu zinatakiwa ziwe na taasisi, zote zinatakiwa ziwe taasisi of course. Kwanza hatuna klabu, klabu ipo Azam ambayo nayo haijakamilika baadhi ya vitu. KMC nao hawakai pale, yani inatakiwa kuwe na mifumo, yani jinsi ambavyo, labda nikueleweshe, mpira wa Kijerumani ligi timu zote zinafanania, hata aje kocha wa aina gani kutoka Spain, lakini Wajerumani wanavyocheza wanafanana.
Watu kule ifike dakika 3 ziwe 8 hapo. Mimi nitachukua ile uchukue hii.
Jinsi ambavyo wanavyocheza wa Spain, kuna mtu unaweza kushindwa kutofautisha,
Mm. Hapana.
wacheza vivyo hivyo.
Mm.
Angalia wa Ivory Coast hawa kina Aucho nini, kina Aziz Ki hawa, sijui Pacome, sijui Ahoua. Of course Aziz Ki amepita pale, lakini yeye ni Burkina Faso.
Mm. Mm.
Yani angalia mifumo yao, angalia playing style yao, kina Yao Kouassi Attohoula wanafanana.
Mm. Mm.
Unanielewa point yangu?
Yeah.
Angalia wa Kongo kina Max wale, kina Mayele, yani wana hiyo move.
Yeah.
Morali.
Yani yule kama Enoki Nonga Baka yule, yani anapenda kushindana hiyo wa Kongo, hiyo.
Mm. Nginja nginja anaita.
Umeelewa?
Mm.
Hiyo ni wamepikwa hivyo.
Sasa.
Umemtaja.
Lakini huku Faisal anacheza tofauti. Ukimkuta Awesu anacheza tofauti. Ukimkuta huyu hatuna identity. Mpira wetu ni upi?
Sa.
Sasa hapo technical director Mirambo anatakiwa achore na atengeneze misingi ya usimamizi kwenye hilo, kwenye kila club.
Mm. Sasa.
Kuna kitu umekisema hapo kwamba Faisal kwa michezo kimataifa haperform. Kuna tetesi zinasema kwamba pengine ataibukia Msimbazi. Nafasi yake pia haipo hapo kuweza kuperform kimataifa.
Sasa ile vululu yake na kipaji chake cha kipekee, hiyo uniqueness tunayo. Wachezaji wetu unakuta kama hivyo Baka anakuwa na vitu vyake afu vya kipekee.
Mm.
Hajapita kwenye misingi, lakini unamwona kabisa, mbona ana exceptional, mbona ana vitu tofauti.
Mm. Mm.
Kwa Faisal ni zawadi. Yeye ni zawadi. Sasa unaye Faisal mwingine?
Sasa.
Lakini wenzetu katoka, kumbuka Aziz Ki alikuja MVP, kaja Pacome MVP, kaja Ahoua MVP.
Mm. Mm.
Yaani wanakuwepo nao tu. Wanakuwepo nao tu. Yaani wale kina Rashford wale, kina Jadon Sancho, zile winga za Kiingereza zinazofanana wanavyocheza, yani wote kina Sterling, yani wanacheza wote wanafanana, kina Joe Cole, yani wote.
Mm.
Mitaala ndio hiyo hiyo. Unaelewa unachokiongea hapo?
Sasa. Mm.
Yani wanavyocheza ndivyo vivyo hivyo. Wanatengenezwa hivyo. Umeelewa vizuri hapo? Yes.
Basi tukushukuru sana brother Justin.
Barikiwe sana. Nakumbusha kitu kimoja.
Muda kamuonyesha.
Unamjua Reece James?
Reece James, sisi tupate.
Chelsea.
Chia.
Kyle Walker, yeye yupo Trent Arnold. Yaani wao wanajua kushambulia mafubeki namba 2 wanafanana. Hiyo wanatengenezwa.
Basi tukushukuru sana kwa muda wako na endelea kuwa na sisi muda wote kwa sababu usumbufu sana sisi.
Barikiwe sana bwana Ben TV. Barikiwe sana. Ah no.
Tunapenda usumbufu wa michezo.
Yaani hii ni chakula. Kwa chakula lazima watu wapikiwe. Yes.